Amedhamiria wazazi wapunguziwe michango yenye kero, na yeye ameleta fedha katika mkoa wa Dar es Salaam bilioni 12.3 kujenga madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunampongeza, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa. Sisi tutaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu miaka yote tumekuwa na changamoto zimamoto, kuhangaika, wazazi, michango kila inapofika mwisho wa mwaka. Dr. Samia Suluhu Hassan amewapunguzia michango hiyo wananchi. Tuna mahitaji ya watoto wetu tunapoanza mwaka. Wanafunzi wa awali watakuwa 25,971. Darasa la kwanza wanafunzi 82,926 na kidato cha kwanza wanafunzi 88,246. Hawa wanahitaji madarasa na madawati, na ndio maana tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Bila fedha hizi pangekuwa kushikana mashati. Nimefurahi kwa kazi hii kubwa niliyoiona hapa iliyofanyika. Utaratibu huu wa kuleta fedha moja kwa moja, leo mkuu wa shule anawajibika na kutoa taarifa safi kabisa. Niwapongeze sana wakuu wa shule. Nilikuwa na maono tofauti, nikasema hawa Ilala wamepewa madarasa mengi 310. Niliposikia kwamba 310 yale yaliyoko katika hatua ya kuwezeka 220, nimefurahi. Januari watoto wanaingia shule 70%. Kwa hiyo niwapongeze sana sana mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mheshimiwa mbunge, niwaelekeze watendaji wote. Sasa hivi hatuna kazi kubwa kama kazi iliyoko mbele yetu. Ukiamka fikiria wanafunzi wote wa awali waende shule. Ukiamka fikiria wanafunzi wa darasa la kwanza waende shule. Ukiamka fikiria kidato cha kwanza wanakwenda shule. Ukiamka fikiri kukamilisha madarasa. Kuanzia siku ya leo tutakula Christmas na mawazo hayo na kazi hizo na mwaka mpya, hatimaye tutatua mzigo huu baada ya kuona watoto wote wamekwenda shule. Dhamira nzuri aliyoonyesha Mheshimiwa Rais, tuitimize sisi tuliopewa majukumu hayo.
You are watching dsj TV, The Courage Television.